Naitwa Sefania Tingson Mdoro. Kwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 11. Balozi alituita tulikuwa kuchunga ng'ombe sisi. Alivyotuita akasema twendeni huku juu mkachukue vindoo vyenu. Tunaenda kule juu na kuanza kutupiga na kutukata vidole bila tatizo lolote. Akaja akatubebesha nondo kusema sisi waizi. Tulivyofika nyumbani hapa, mimi nikafika nikazimia, mdogo wangu ndo akawa nafuu nafuu kidogo. Kilichoendelea hapo hatukuzungumza chengine. Tukawa tumebaki tumekaa tu ndani na kulala tu basi.
Naitwa Kevin Tingson Mdolo. Sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe, kuchunga ng'ombe tulikuwa tunachunga kibarua. Kibarua akatuita akasema twendeni kule Tazara. Huyo kwanza akatangulia huyo hapo kwenda naye. Huyo akaenda naye wakaniachia ng'ombe wakasema ukajage balozi huyo. Mimi ndo nikaenda nikamfuata, ndo akaanza kutuchapa, kutuchapa. Ndo akasema hivi, balozi akasema hivi njoo tuwaue huku huku. Baba Alex akasema hivi njoo tuwakate vidole.
Mimi siku hiyo ya tarehe 3 sikuwepo, nilikuwa safarini. Ninavyorudi kwenye muda wa saa 2 kasoro, ninapofika hapa nyumbani nilikuta kweli humu ndani tufii damu zinanuka. Nikasema ni watoto, mbona humu ndani damu zinanuka, kuna nini? Nikakuta mkubwa amelala hapo sebuleni, mwingine amelala chumbani. Baada ya kulala chumbani nikawauliza kuna nini, wakasema ni balozi Baba Aneti ndiye aliyetukata vidole.
Ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 11 2023 kuna vijana wawili ambao mmoja anaitwa Zefania Tingson Ndolo ana miaka 20 na mwingine anaitwa Kelvin Tingson miaka 17. Hawa ni vijana, ni ndugu. Kazi yao ni kukusanya vyuma chakavu kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini inasemekana kwamba vijana hawa walifika kwenye nyumba ambayo inajengwa tayari imeshawekewa grili, wakawa wanakata hayo madirisha kwa kutumia msumeno. Sasa kuna huyu bwana Samuel Exxon Mtambo ambaye inasemekana ni balozi wa hilo eneo, aliwakamata. Baada ya kuwakamata, alichukua ule msumeno ambao walikuwa wanakatia hayo madirisha akawakata hivyo vidole. Mmoja akakatwa kidole gumba cha mguu wa kushoto na mwingine akakatwa mguu wa kulia. Baada ya tukio hilo, hawa vijana walikwenda kituo cha polisi Mpemba wakapewa police form namba 3. Sasa kilichotokea pale kituoni, kwa sababu wanajua kwamba kitendo walichokuwa wanakifanya kwenye ile nyumba sio sawa, waliandika majina tofauti. Kwa mfano, mmoja aliandika jina moja anaitwa Keo na mwingine aliandika jina akasema anaitwa China, badala ya kutaja majina yao ya asili. Sisi tukajua wameondoka wanakwenda kutibiwa, kumbe hawakwenda kutibiwa. Ndipo tarehe 6 mwezi wa 12 2023 ikagundulika kwamba kuna vijana hawa ambao wamefanyiwa huu ukatili. Tulipopata taarifa, tulimtuma mkuu wa polisi wilaya Momba ambaye alikwenda akamkamata huyu bwana Samuel, na walivyohojiwa wakasema kuna watu wawili. Kwa hiyo tumemkamata huyu mmoja, wengine wawili tunaendelea kuwatafuta.